Bado naendelea kupokea mizigo hapa godown, na saizi kwa China huku ni saa 12 kasoro, kiza kimeingia, lakini bado napokea mizigo ya wafanyabiashara hapa. Tayari nimekutana na dadangu Teddy, huyu ni mfanyabiashara mkubwa Dodoma. Teddy, vipi hali?
Safi mambo.
Ah, nimefurahi kukuona. Teddy, wewe unajihusisha na biashara gani?
Mimi pia.
Naona hapa leo umechukua chambuu, viatu vikali.
Yes.
Unajihusisha na nini?
Na vitu vya watoto kuanzia 0 mpaka miaka 18, chochote cha mtoto.
Tazama ukali huu. Tazama ukali mambo ya Teddy ya Dodoma. Watu wa Dodoma jamani, kazi kwenu. Tazama ukali kutoka kwa Datedi. Datedi, wewe ni msafirishaji mzuri sana wa Silent Ocean Simba Bahari. Na ukielekea kwenye sikukuu za Christmas na mwaka mpya, sasa hivi tunaenda kwenye Christmas na mwaka mpya. Silent Ocean wakasema sasa hivi tunasafirisha kwa siku 16. Ship Express siku 16. Lakini nataka nijue experience yako ya mapokezi ulivyofika airport ukaingia madukani mpaka leo ukaja hapa. Wewe kitu gani unaambia wafanyabiashara wenzio?
Kiukweli mimi nilishawahi kuzungumza tena, China ya leo sio ya zamani.
Ndio.
Usisubiri mtu akulete, njoo utapokelewa na Silent kutoka airport mpaka hotelini, na mizigo yako yote utakapokuwa tayari wataifata, na bado huduma zingine unazozihitaji kupitia Silent utapata.
Ndio.
Nasafirisha, huu ni mwaka wa 14 na Silent.
Na ipo cheki ni mwaka wa 14 mbichi, hana stress.
Karibuni sana.
Unajua kwa nini? Kwa sababu umeikumbatia Silent Ocean.
Yeah.
Kuna wenzio mwaka wa 14 ukikutana naye kazeeka.
Sijapoteza, sijawahi poteza, sijawahi poteza.
Unamwamkia. Hajawahi poteza mzigo wake. Hii ndio Silent Ocean Simba Bahari. Tuko hapa kwenye godown yetu ndogo ya Guangzhou, na mimi niko hapa kuhakikisha kuwa leo Jumapili na vijana wanafanya kazi. Tazama mchana. Kansela Salah babangu, huyu mtoto tumfikirie. Ana upija mwingi sana, niko naye hapa toka asubuhi, hajala mpaka saa hizi. Tunailea familia yako vizuri mdogo wangu. Mimi nikiwa kama mtoto wa mwisho, mziwanda wa Kansela Salah, nikiripoti hapa Guangzhou, China, kwenye showroom yetu ndogo au tunasema godown yetu ndogo. Niite DC Mwijaku Ghalib Saidi Mohamed. Mizigo mingine hapo inafika. Hey, supplier huyo. Yaani huku supplier unaweza usiamini macho yake, lakini ni dereva tu. Shusha mzigo, shusha mzigo. Anaita Godson Boniface, mzigo wake shusha hapo. Tunapokea mizigo ya wateja wetu muda wote. Leo ni Jumapili saa hizi saa 1 kasoro tuko site. Ndio ujue kwa tumetumwa kufanya kazi. Tuliwekeza kwa sababu ya kukaa kufanya kazi hii. Call me DC Mwijaku Expensive Life. Hala!